Mwanangu, hebu kuja, kuna kitu ambayo nakutaka kukuambia.
Eh. Sawa, acha nimalizie alafu nikuje.
Haya, keti hapa chini nikwambie.
Niambie. Haya, nimeketi, niambie.
Nikuulize mwanangu, ulioenda hospitalini, daktari alikuambia uko na ugonjwa mgani?
Eh. Daktari aliniambia kwamba niko na ugonjwa wa katikati.
Ehe.
Eh.
Huu ni ugonjwa mgani huu mwanangu?
Huu ni ugonjwa ambao unafanya mtu hasa mimi nishindwe na kazi ya kitandani.
Eh. Mm. Ehe.
Tena pia
Mhm.
inanifanya nikonde, unaona?
Eh, ninaona umeharibika mwanangu.
Na pia urefusha masikio, unaona vile masikio yangu yamerefuka siku hizi.
Eh, ninaona uko na shida mwanangu.
Niko na shida na huu ugonjwa hauna hata dawa.
Eh, ufanye nini mwanangu?
Mwanangu, daktari alisema huu ugonjwa unakuja kutokana na vile wewe unanitetesha kila wakati, mara unanipea kazi, ndio hivyo tu.
Ehe. Eh. Eh. Eh, mwanangu ni pole, lakini siku hizi utakuwa tu unakaa kwa kiti,
Eh.
Malaika akishuka mbinguni akasema hatuna dhambi.
unafanyiwa kazi yote mwanangu.
Hata kuchunga mbuzi,
Hautakuwa na shida mwanangu.
Ukipewa kamati ya kukusanya
hata kulima.
Hautakuwa.
rambirambi. Naona ndoa safi, Ben Pol ana
Ah, ukweli.
Eh.
kitambi.
Sawa.
Sasa hiyo kazi tumeachia mamako leo.
Eh.
Toka leo mamako atakuwa anafanya hiyo kazi yote.
Sawa, huu ugonjwa wa katikati ni ugonjwa hatari mno huu.
Ehe. Ehe.
Nikifanya tu kazi hivi, ai, naanza kukonda, masikio inarefuka.
Eh. Unaanza kukonda. Eh.
Na pia kwenye kitanda mimi nashindwa kufanya kazi.
Eh, mwanangu, hautafanya kazi yoyote sasa, kwa sababu ili bibi yako asiende kwao, sababu akienda kwao utakuwa na shida mwanangu.
Sawa. Ah. Haya basi. Asante baba, acha nimalizie.
Haya. Ehe.
Eh.
Haya basi.
Enda kupumzika.
Haya, mimi wacha nipumzike mwanangu, kwa maana sina kazi ingine ya kufanya.
Sawa.
Nimetoka kazi, nimechoka sana mwanangu, acha tu nitulie.
Sawa. Nimeshukuru.